Na Rais William Ruto amewaagiza Wakenya wote wanaomiliki silaha haramu ama kiharamu kuzisalimisha kwa mamlaka husika katika siku zijazo. Akizungumza katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, Rais alisema silaha hizo zimesababisha vifo, uharibifu na maumivu, akisema serikali na maafisa wa usalama watalinda maisha na mali ya Wakenya wote. Abdiaziz Hashim na kina cha taarifa hiyo.
Siku moja baada ya kuhudhuria tamasha ya utamaduni wa Wamasai katika kaunti ya Kajiado, Rais William Ruto pamoja na viongozi wa serikali na wa eneo la Wamasai waliungana na waumini katika kanisa la ACK All Saints Pro Cathedral, Maralal, kaunti ya Samburu.
Kwa hivyo kila mtu iko na bunduki, tafadhali my friends, mapema asubuhi rudisha bunduki. Hakuna mwananchi atakuwa na bunduki. Wewe kama unataka kuchunga ng'ombe, tafuta fimbo, enda chunga ng'ombe. Bunduki wachana naye.
Alisema silaha hizo zimesababisha vifo na uharibifu miongoni mwa Wakenya.
Iko bunduki inachunga ng'ombe? Bunduki inaua watu, bunduki inaua wanyama, bunduki inaua watoto, bunduki inaua kina mama, inamaliza wazee, inatuletea wajane, inatuletea mayatima. Hiyo maneno tumesema no. Kila mwananchi achunge mali yake na fimbo, watoto waende shule, ama namna gani? Kama unataka mambo ya bunduki, tunaajiri police next week. Wewe kuja tukuajiri kwa polisi, uende ushike bunduki, uendelee na hiyo kazi, ama namna gani?
Aidha, alitoa onyo kali kwa wahalifu katika kaunti ya Samburu wanaoiba mifugo na kuwatishia wanawake na watoto katika eneo hilo.
Mambo ya kuleta maafa hii dunia, mambo ya kukosesha watoto wetu masomo, kuleta wajane na mayatima, kuharibu usalama. Serikali ya Kenya tutasimama kidete. Wale watu nilituma siku ile wako njiani tena, waambie hao watu waanze kufunga safari, waanze kutembea.
Na kanisa wanalia na kuomba mambo ya usalama. I want to thank you and your government kwa sababu saa hizi mambo yametulia. We are not there, but at least there are some steps that have been taken that watu wanaishi kwa amani.
Vilevile, rais aliwashtumu wanaoharibia Kenya sifa.
I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya.
Kadhalika, siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 pia zilizungumziwa.
Your goal of taking Kenya to become a first world nation, you will not walk that journey alone. The Maa Nation will walk with you.
Na kwa kweli yale ambayo umefanya kwa hii wakati mfupi sana, sisi kama jamii ya Wamasai umetufanyia mengi sana.
By the time we go to Archers, within this county, we shall have 1,500 units for affordable housing. The amount of money we will spend will be about 1.5 billion. Na hiyo ni kionjo tu, ni ya kwanza.
Wakati huo huo, rais aliweka jiwe la msingi la soko la kisasa la Baragoi huku akitarajiwa kuzindua miradi muhimu hapo kesho. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.